Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Babu Bidabida, mimi ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Napatikana Dar es Salaam na kwa namba za simu zifuatazo 0692008383. Ndugu yangu, hizi ni karama alizotujalia Mwenyezi Mungu na ni vipaji alivyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimeona si vyema kuwapa nyinyi ndugu zangu vile nilichojaliwa, japokuwa ni kidogo, lakini tunaomba tulizike, kwa sababu uelewa wa elimu yangu pale na mimi naelewa kuchanganua, basi nawapa kwa kutokana ninavyoelewa inshallah, kwa sababu elimu ni bahari, yoyote anafahamu. Sangine kuna mwingine anafahamu zaidi ya mimi, ama kuna mwingine anafahamu zaidi ya watu, sawa, lakini hawezi kuwapita wote. Kuna kitu naweza nikakifahamu mimi na wewe unaweza ukakifahamu, lakini tukapishana njia ama tukapita mule mule, lakini nikatanua zaidi ama wewe ukatanua zaidi inshallah, lakini ukaokota ukaokota ukapata jibu fasaha moja. Babu Bidabida Online TV nakuletea masomo haya leo. Nimeona si vyema nije na somo hili hapa kwa wenye matatizo ya kisukari ya kupanda na kushuka, kwa wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, kwa wenye matatizo ya magonjwa ya figo ama ini, kwa wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, kwa wenye matatizo pia vile vile ya pumzi na wasumbua, kwa wenye matatizo mbalimbali ya kichwa ama maumivu mbalimbali, kwa wenye matatizo ya uzazi, uvimbe, kwa wenye matatizo mbali na mbali. Nikizungumzia hivi na contain maradhi mengi sana yale makubwa makubwa kidogo, sawa, lakini haswa kwa wagonjwa wa kisukari na wagonjwa wa mioyo, sawa, na wagonjwa wenye miuvimbe aina mbalimbali. Kwa hiyo moyo kutanuka, moyo si umefanyaje, moyo si hivi, moyo haupigi mapigo yanayopaswa, moyo unafanya hivi, yani tatizo mbali. Kuna mwingine sijui anahisi moyo unapiga, lakini akigusa mapigo ya moyo hana. Kwa hiyo hivyo, sawa, vile vyote vinakuwa ni shirki, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Vingine vinakuwa ni magonjwa ya kihospitali ya kisasa, ina maana kwa hiyo inahitajika nini? Kutibiwa inshallah. Na pia tiba hii inapandisha CD4 kwa wale ndugu ambao waliokosa kinga mwilini, ina maana hii inapandisha CD4 kwa haraka zaidi na zaidi, sawa eh? Ina maana kitu kikubwa ukihitaji kuiandaa dawa hii, cha kwanza andaa unga wa mtama mweupe, sawa, ama unga wa dona original, ama upate unga wa ulezi, sawa eh? Utakuwa unapika uji asubuhi, mchana, usiku, au asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, au asubuhi na jioni, kila siku. Kwa mgonjwa wa kisukari, hebu kazania unywe kutwa mara hizi tatu kwa muda wa siku 31, na kuruhusu uende ukapime, alafu msikilize daktari atakwambiaje. Hii ndugu yangu sio ya kutania. Nimetoa hii tiba kwa kutokana na watu wanaumia sana sana, watu wanateseka sana, na unaambiwa ukienda hospitali ama ukienda wapi utoe mapesa mengi, lakini leo nakupa hii ofa na nakupa tiba hii bure kabisa. Kama unaweza ukaifanya mwenyewe sawa, kama unaweza ukamtuma mtu akufanyie sawa, kama unaweza ukanitafuta basi dawa zilizokuwa tayari unazihitaji sawa, lakini ndizo naziandaa dawa na nina imani zitakamilika ndani ya wiki hii kwa wingi zaidi, na nimeziongezea miti mingi, lakini miti nitakao kutajia hapa itakayotibu maradhi baadhi baadhi ambayo haya niliyoyakusudia. Kwanza kabisa inahitajika upate majani ya mlonge, sawa, majani yake, pia upate majani ya mzaituni, pia upate majani ya mwarobaini, pia inahitajika upate majani wenyewe wanaita ya ukwaju ama ukwasu, ukwaju ule uhitajike kupata miti. Miti hii minne majani yake ukishayapata yawe mengi kidogo, hata kilo kilo ama nusu nusu. Ukishayapata haya majani unahitajika uyasage kwa pamoja. Ukishayasaga kwa pamoja, sawa, yanahitajika hapo hapo uyaanike. Lakini watu wengi tunakosea dawa, tunazianika juani. Dawa yoyote ukianika juani kama ya kula inapoteza vitamin. Kwa hiyo ukianika kivulini inabakia na vitamin vyake, yaani ule uchungu na ule utakshtakshi wake, vitamin vyake vyote vinakuwepo kwa sababu haviondoki na wala haviungui. Kwa hiyo vinabakia chumbani ama vinabakia sehemu ulioanika.
Anika. Kwa hiyo harufu yote itatanda ndani na mwishowe ikikauka ile harufu inapotea kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo dawa hizi nne ziandae vizuri, alafu zitandaze ndani. Ina maana ya kwamba labda, ngoja nikuonyeshe kitu, unaweza ukaanika kama mimi dawa, kuna dawa baadhi hii hapa unayoiona nimeanika kidogo, sawa, lakini dawa hii ni ya mvuto, ila nimekuonyesha jinsi gani ya dawa zinavyofanyaje, zinavyoanikwa. Hivi ndio zinavyopaswa kuanika, yani zianikwe kivulini. Na kuna dawa zingine nimeanika huku ndo nyingi. Hizi dawa za huku nilizoanika ni ndo za magonjwa yote, ina maana itatibu maradhi mengi mengi, zitatibu maradhi karibuni 120 katika mwili wa binadamu, maradhi mengi sana. Na ngoja nikishaziandaa nitakutangazia ndugu yangu, nitakupa somo na wewe ufaidike, anatibu maradhi gani na maradhi gani. Kwa hiyo ukishapata dawa hizi, ukishazisaga vizuri kabisa na ukishazianika kivulini, zikishakauka labda wiki au siku 5, zikishakauka inapaswa uzisage upate unga, sawa eh? Ukishaupata ule unga, inahitajika kijiko kidogo cha sukari ama kijiko cha chakula, inahitajika utumie kwenye kikombe hichi kimoja cha uji, kunywa asubuhi, mchana, usiku, kwa wewe mgonjwa wa kisukari. Kisukari kimekusumbua miaka mingi sana, ila hii utapona kabisa na wala haina shaka ndani yake. Imewasaidia watu wengi na imeleta majibu ya haraka. Pia vile vile wewe mwenye magonjwa ya uvimbe inakusaidia kabisa. Hii ni tiba ya mimea sahihi na tiba mujarabu ambayo isiyokuwa na kemikali yoyote, na maana unatibu maradhi, sawa, sio kuongeza ugonjwa. Dawa hii ni chungu, lakini chungu yake inaishi hapa hapa mdomoni, faster tu itakuwa imeisha uchungu wake. Dawa hii utaitumia ndugu yangu, kadri utakavyokuwa umeitumia, unaitumia, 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 majibu utayapata. Kwanza, homa za mara kwa mara hazikupati, UTI chronic, malaria hazikukimbilia hata kidogo, na zitakuona sumu kabisa kabisa, yaani hutoumwa maradhi ya kipuuzi. Kuna watu wengine mpaka leo hawaumwi, yani wakiumwa wao labda kichwa sijui nini, yani wale Mungu kawapendelea. Kwa hiyo na wewe utakuwa miongoni mwa wale binadamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie zaidi na zaidi, ili mradi tupate elimu. Leo hii nimekuja na somo hili la uchache, lakini nitaendelea kutoa kila siku, ili mradi tuwe waja wema na tushirikiane katika kila jambo. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu Bidabida Online TV na kuletea masomo haya. Usisahau kulike, kucomment, kushare, pia vile vile kusubscribe, ndio neno la maana zaidi zaidi, yani kunifollow mimi, ili mradi tu tuwe pamoja na tushirikiane katika kila jambo. Usisahau kunisearch Google, andika www.babubidabida.blogspot.com, utapata masomo yangu kede kede kede. Inshallah, billahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.